Niambieni kuhusiana na huu mpango kazi, unaweza kuwa na faida ama hasara kiasi gani? Of course wanahitaji mabao, lakini unapokwenda tu kushambulia, ukifikiria kushambulia zaidi ikiwa kama objective ya kwanza.
Unaweza ukaa una wazo la kushambulia, lakini sio kwamba kila saa unashambulia, kwamba unashambulia kwa mipango. Kwamba inawezekana mpango ni kushambulia, lakini timu inakaba katikati, inashambulia sana kwenye transition.
Okay.
Inawezekana ikawa hivyo, au labda wamepanga kweli kushambulia kila saa kila saa, lakini ukisikia mwalimu anasema tunajipanga kwenda kushambulia, sio kwamba sio wote wanamaanisha kwamba kila muda ni kushambulia kushambulia.
Kwa sababu msikia anasema huu sio mchezo wa kuzuia, ni mchezo wa kushambulia. Sasa kwa watu wengine kama mimi wenye uelewa wa kawaida tunajiuliza, nikisema mchezo wa kushambulia, namuona Boka yuko kule, namuona Israel Mwenda anapiga cross muda wote, namuona Khalid Aucho, eti Khalid bwana, mrithi wa Abbas pale Balakonte, kwani lazima acheze Azizi?
Aziza Kabwili.
Balakonte namuona yuko pale karibu na kile nusu duara la box. Ndio yanakuja mawazo ya aina hiyo. Unajua? Lakini nafikiri wao wanajaribu kuieleza vizuri hapo.
Yes, yani unaposikia kushambulia kushambulia, sio kwamba mwalimu kila saa atakuwa anashambulia au wachezaji wote watakuwa kwenye zoni ya mpinzani kwenye kushambulia, ila mnaweza kuwa mnajilinda, lakini kwenye kushambulia mkaa mna plani yenu nzuri ya kwenda kushambulia, kwamba sisi tuanze kuwakaba watu kwenye, wakishatuache labda waje watushambulie, halafu sisi tukabe zaidi eneo la katikati.
Yeah. Okay.
Tukikaba pale maana yake tuwazuia kufika kwenye eneo letu. Tukipokonya mpira pale tunaenda kushambulia sisi, na sisi tunaenda kushambulia kwa haraka, kitu ambacho pia kinatoa tafsiri ya nyewe kwenye kushambulia muda mwingi.
Yeah. Okay.
Lakini pia mnaweza kuseti plani kwamba sisi kazi tunachokifanya leo, target yetu ya kwanza ni kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo tuangalie madhaifu yao yako wapi, ubora uko wapi, then tutumie udhaifu wao kwenda kufunga mabao. Kwa hiyo hiyo pia ni plani nyingine ambayo mwalimu anaweza kaikaa iko ndani yake kwamba sisi target yetu ya kwanza ni bao lipatikane. Kwa hiyo tutapata vipi bao? Tutaangalia jinsi ambavyo wao watakuja. Kwa hiyo zipo aina nyingi ambazo mnaweza mkaseti timu, lakini lengo lenu la kwanza likawa ni kushambulia, kushambulia, kushambulia. Kwa hiyo ukiambiwa timu tumekuja kwa ajili ya kushambulia, sio kwamba ni timu nzima inasogea au kwamba nyinyi ndo hamjilindi.
Yeah. Okay.
No, yani mnajilinda lakini mnashambulia. Lakini pia ukitazama hata kwenye nature ya mchezo wenyewe tayari Yanga wako nyuma kwa bao moja.
Moja.
Kwa hiyo there is no way kama unahitaji kushinda utakaa nyuma ya mpira tu mwanzo mwisho. Lazima ushambulie ili uweze kupata bao. Lakini sasa kwa wale sasa Silver wao wanaweza wakasema sisi bwana, kwa wachezaji 11 wachezaji wote labda 10 tunakuwa tuko nyuma ya mpira, alafu ni mmoja tu anakuwa yuko mbele ya mpira, kwamba wote wakajazana nyuma, kwamba sisi ni kukaba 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 kwa dakika zote 90.
Moja kati ya.
Inawezekana wao wakawa hivyo kwa sababu tayari wana bao lao moja, na wanachokifanya kwanza ni kulinda bao lao moja ambalo wamelipata.
Sawa. Hilo moja ambalo amelipata.
Sasa Yanga wanalinda nini?
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.